Tutachukua sera hii tukaweze kumkabidhi waziri wetu Mheshimiwa Francisca Kilonzo pamoja na Bwana Sheria Mkuu, County Attorney wetu Honorable Salim Gombeni Suleiman ili waweze kuichukua hii sera na waipeleke cabinet na iende County Assembly for approval.
Kwa hivyo tuna tumaini ya kwanza yale mambo ambayo tumeshindwa kuyatekeleza pengine kwa ule mwaka mmoja ama miwili tumekuwa na hii sheria, tutaweza kuyapatia msukumo zaidi na kuyatekeleza, kwa sababu pia amepata msukumo zaidi kutoka kwa hii policy.
Leo hii tunajua mama wa Kwale, kijana wa Kwale, mlemavu wa Kwale anaweza kuwa hawezi miliki shamba, lakini sheria hii imeangazia masuala hayo yote ya kwamba kusiwe na dhuluma ya aina yoyote. Yani in short inaleta mambo ya inclusion.
Kwa sasa tukiangalia watu wanaoishi na uwezo maalum, kuna changamoto za kujihusisha kiuchumi, kuna changamoto za kuweza kupata elimu, kuna changamoto ya kuweza kuhusishwa ya kikamilifu katika masuala ya maendeleo.
And as EACHRIGHT, we are very excited to see how this document will end up being validated and eventually adopted formally by the county in order to promote the rights of the people and residents of Kwale County, first for SRHR and also to access other social and economic rights.